Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika somo letu la fikihi ambalo lahusiana na ibada ya sala, leo tupo sehemu tofauti inayosema hukumu ljahri bidhikri aqiba salawati, hukumu ya kudhihirisha dhikri baada ya zile swala tano kumalizika. Nafikiri kuna baadhi ya misikiti ambayo tunaona baada ya kila swala huwa wanadhihirisha hizi dhikri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au kuna ile dua ya pamoja, watu wamemaliza kuswali wanaleta dua. Sasa naomba tuyaangalie haya masala kisheria yapoje insha Allahu taala. Je, yamethibiti ama hayakuthibiti wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hukumu ljahri bidhikri aqiba salawati, hukumu ya kudhihirisha dhikri mwisho wa swala tano. Ikhtalafa alulamau, wamekhtalifiana maulama fi mashru'iyati aljahri bidhikri aqiba salawati ila qawlaini, katika jambo la kisheria la kudhihirisha dhikri mwisho wa swala tano katika kauli mbili. Maulama wamekhtalifiana katika jambo la kisheria katika kudhihirisha dhikri mwisho wa swala tano katika kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza ya maulama, yustahabu aljahru bidhikri. Kauli ya kwanza inasema imependekezwa kudhihirisha dhikri aqiba salati, mwisho wa swala. Tuweni makini ya jamaa. Kauli ya kwanza ya maulama inasema ya kwamba imependekezwa, maana yake siyo sunna wala siyo lazima wala siyo faradhi. Tuelewana vizuri? Imependekezwa mwisho wa swala tano kudhihirisha nini? Dhikri. Wa huwa qaulu ba'd alhanafiyya, hiyo ni kauli ya baadhi ya watu wa Abi Hanifa, wa qaulu ba'd mutaakhiri alhanabila, na ni kauli ya baadhi ya waliokuja nyuma ya watu wa Ahmad bin Hanbal, wakhtarahu Ibn Hazmi, na kauli hiyo kaichagua mwanachuoni Ibn Hazmi, wa Ibn Taymiya, na mwanachuoni Ibn Taymiya, wa Ibn Baz, na mwanachuoni Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Hawa wamesimama ya kwamba baada ya swala inafaa kudhihirisha nini? Dhikri. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili zao sasa kutokamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake. Anna rafa'a sauti bidhikri, hakika ya jambo la kuinua sauti kwa kupitia dhikri, hina yanswarifu nnasu min almaktubati, pindi wanapomaliza watu kuswali kutokamana na swala za faradhi, kana ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Anasema hili jambo lilikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba twende hatua kwa hatua inshallah. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, kuntu a'lamu, nilikuwa nikijua, idha nswarafu, wanapomaliza watu kuswali, bidhalika, kwa jambo hilo la kuenua sauti kwa kupitia dhikri, idha sami'tuhu, pindi ninapozisikia. Sheikh, mmenielewa? Abdullah bin Abbas yamaanisha wakati huo bado ni mdogo, anajua watu kumaliza swala kwa kupitia watu kuenua sauti zao kwa kupitia nini? Dhikri. Naomba tuwe makini kidogo. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 841, Muslim kayapokea kwa nambari 583. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, ma kunna na'rifu inqidaa salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hatujui kumalizika swala ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, illa bitakbiri, isipokuwa alikuwa tukijua kwa kupitia takbira. Maulama wanasema takbira hizi zilizokusudiwa hapa ni zile subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Maana yake alikuwa wanazileta kwa nini? Kwa sauti, sio kwamba eti ni sauti ya umoja. Hapana, kila mmoja ameinua sauti kwa kusoma hizo dhikri. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 842, Muslim kaipokea kwa nambari 583. Ushahidi wao nambari 2, anil Mughirati ibn Shu'bah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Al-Mughira mtoto wa Shu'ba, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yakulu idha qada salata, anasema pindi anapomaliza kuswali, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Sheikh, mwanielewa? Alikuwa akimsikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Al-Mughira, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema nilikuwa nikimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi anapomaliza kuswali anasema ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Rawahu Muslim. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 593. Wajhu dalalati, mwongozo wa dalili, annahu la yasma'u alqawla, anasema hakika hawezi mtu kusikia kauli illa jahara bihi alqailu, isipokuwa ameidhihirisha msemaji. Huwezi kumsikia mtu kasema nini isipokuwa utamsikia kama amedhihirisha kuzungumza kwake, ndio utajua amefanya nini, ameongea kitu fulani. Kwa maana hiyo kumsikia kwake ina maana mtume aliinua sauti katika kuisoma hii dhikri. Sheikh, mwanielewa vizuri hapo? Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 13, ukurasa ni wa 247. Hiyo ni kauli ya kwanza, na huo ndio ushahidi wao ya kwamba mwisho wa swala tano inafaa kuinua sauti kwa kusoma zile nini dhikri. Alqaulu thani, tuangalie kauli ya pili sasa, kisha wewe ndio utakuwa nani? Utakuwa jaji. Tumeelewana vizuri eh? Alqaulu thani, kauli ya pili, la yushra'u aljahru bidhikri, haiwi sheria kudhihirisha dhikri aqiba salati, mwisho wa swala. Wa huwa madhhabu almalikiyati, hayo ni madhehebu ya Imami Malik, wa Shafiiyati, na madhehebu ya nani? Imami Shafii. Jamaa tuwe makini, mambo mengi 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 ya bid'a kaekewa nani?
Imamu Shafi'i. Kumbe hata Imamu Shafi'i mwenyewe yuko katika kauli ya pili, haifai baada ya swala kudhihirisha dhikri, kusoma zile dhikri kwa sauti ya juu. Lakini mtu anakuambia shekhe, Imamu Shafi'i bwana amesema shekhe. Kumbe Imamu Shafi'i hayuko huko kabisa. Naomba tuwe makini. Wa baadhi alhanafiyati, na baadhi pia ya watu wa Abi Hanifa wana msimamo ya kwamba haifai kudhihirisha dhikri baada ya swala. Wa hukiya an akthari alulama, na hili jambo limepokelewa kwa maulama wengi kwamba haifai. Wasawabahu alMardawiyu, na amelipasisha hilo ya kwamba haifai kuinua sauti wakati wa kusoma dhikri mwisho wa nini, wa sala. Mwanachuoni aitwaye nani? Almardawiyu. Wakhtarahu Alalbaniyu, na kauli hii imechaguliwa na bingwa wa hadithi nani? Sheikh Albani, ya kwamba haifai kudhihirisha dhikri wakati umemaliza swala. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 3 kurasa 487. Nenda kwenye kitabu Al-Ummu Lishafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa ni 150. Wa fi hashiyati min Abidin, kitabu nambari 1 ukurasa 666. Wa fi hashiyati At-Tahtawi ukurasa 214. Wa fi Fathi al-Bari libni Battal, kitabu nambari 5 ukurasa 235. Qala al-Albani, amesema Sheikh Albani, athabitu fi sunnati. Sikiliza vizuri, athabitu fi sunnati, kilichothibiti katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu la yajuzu rafu'u sauti bidhikri, ni kwamba haifai kuenua sauti wakati mtu anasoma zile dhikri. Kwa nini? Lima yataratabu min warai dhalika mina tashwishi, ni kwa sababu kinachopatikana ndani ya kuenua sauti ni kuleta fujo na kuwasumbua wengine wanaoswali. Alo, mwanielewa? Mfano, kuna watu wamewahi salatul jamaa maa al-imam, sawa ya jamaa, wamemaliza kusali ambao wako nyuma ya imam, alafu wainue sauti zao, kila mmoja yuko kwenye kipembe na kona yake anainua sauti kwa kusoma zile dhikri. Kuna wale ambao waliochelewa. Hebu niambie, wakati wewe unainua sauti yako, nyuma yako kuna mtu amechelewa, shekhe, inakuwaje hapo? Mfano, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Mwenzako hapa nyuma anafanya nini? Anaswali. Hebu niambie, wakati anasoma ile suratul Fatiha, wallahi kuweni wa kweli, yule mtu suratul Fatiha ataikosea karibu mara 5. Sasa Sheikh Albani anasema ni kwa sababu unapoinua sauti kwa kusoma ile dhikri itakuwa ni nini? Itakuwa ni tashwishi, itakuwa ni usumbufu kwa wale ambao kwamba wanaoswali. Nenda mauqi'u tafrighati ashritati al-Albani silsilatul huda wan nuri. Hii ni kaseti ya Sheikh Albani imehifadhiwa mpaka leo, ambayo ni kaseti nambari 428. Utakwenda kuyasikia maneno haya ya Sheikh Albani ya kwamba haifai kuenua sauti wakati wa kusoma zile dhikri, kwa sababu inakuwa ni tashwishi kwa watu. Al-adillatu, tuangalie dalili sasa. Hapa ndo tunakwenda pima uzito wa dalili hizi na dalili walizotoa kauli ya kwanza, wanaosema inafaa na wanaosema haifai. Al-adillatu, dalili awalan min alkitab, dalili ya kwanza ni kupitia Qur'an. Washatupiga bao hapa, sio? Kwanza ni Allah jalla fi'ula. Allah anasema nini? Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, wala tajhar bisalatika, na wala usidhihirishe wala usisome kwa sauti dua yako, Dhikri yako, wala tukhafiti biha, na wala usifiche moja kwa moja, yani ikawa hata we mwenyewe hujisikii kwenye masikio, basi ikawa eti wachezesha mdomo tu. Waweza ile sauti ikainuka kidogo ukajisikia wewe mwenyewe. Ndivyo ilivyo katika hiyo aya. Kwa hiyo moja kwa moja Allah anafanya nini? Anakataa, anakwambia usidhihirishe sauti yako, usiinue sauti yako wakati upo mwenyewe unasoma nini? Unasoma zile adhkar, unasoma zile dua. Wala tukhafiti biha, na wala usifiche moja kwa moja, angalau ukisoma uweze kujisikia we mwenyewe binafsi kupitia sikioni mwako. Tumeelewana vizuri hapo? Nenda kwenye Suratul Isra aya nambari 110. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Naha Allahu fi hadhihi al-ayat, Mwenyezi Mungu amekataza kwenye aya hii anil jahri biduai, kudhihirisha dua. Shekhe, mwanielewa? Kudhihirisha dua imefanya nini? Imekatazwa, na aliyekataza ni nani? Allah mwenyewe. Shekhe, tumeelewana vizuri hapa? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Ummu Lishafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa 150. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 487. Thania, dalili yao ya pili, umumu qawlihi jalla wa ala, ni kuenea na kujumuisha neno la Allah jalla fi ula. Maana yake hii inakuwa kwa wanawake na inakuwa kwa wanaume. Allah anasema nini? Ud'u rabbakum, muombeni dua Mola wenu mlezi, tadarruan, kwanza kwa kujidhalilisha. Ili dua yako ikubaliwe, kuna sharti hapa. Allah anakwambia jidhalilishe kwangu, jifanye wewe ni duni. Usimwambie Mwenyezi Mungu nisamehe ukitaka. Kuna baadhi ya watu wanaomba dua hivyo, Sheikh. Tuelewana vizuri eh? Allahumma ighfir li inshita, Mwenyezi Mungu nisamehe ukitaka. Maana yake usipotaka usinisamehe. Sheikh, mwanielewa? Unatakiwa umuombe Allah ikiwa wewe mwenyewe unafanya nini? Unajidhalilisha. Ud'u, muombeni rabbakum, Mola wenu mlezi, tadarruan, mukiwa ni wenye kujidhalilisha, wa khufiyatan, mahallu shahidi ni hapa, na kwa siri. Wa khufiyatan, na kwa siri, dua muombe kwa siri. Kaangalia Suratul A'raf aya nambari 55. Thalithan, dalili yao ya tatu, umumu qawlihi jalla wa ala, pia ni kujumuisha na kuenea neno lake Allah jalla fi ula kwa wanaume na wanawake. Wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako mlezi. Huko kumtaja si ndio dhikri? Huko kumtaja si ndio dua? Allah anasema wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako mlezi, fi nafsika, katika nafsi yako, tadarruan, ikiwa unajidhalilisha, wa khifatan, na iwe kwa siri. Sio uko ndani ya msikiti shekhe, watu washamaliza kuswali, wengine labda waswali sunna, umeinua mikono, ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi. Yani kila mmoja asikia waomba nini kwa Allah, iwe ni siri yako shekhe. Shekhe, mwanielewa? Hii inakuwa ni karibu na ikhlas. Ikiwa unamuomba Allah kwa siri, inakuwa nia yako ipo karibu na usafi mbele ya Allah kuliko kuinua sauti yako. Wainua sauti, kila mmoja anakusikia unachoomba. Kuna mwingine anaweza kukudhania vibaya, akasema huyu jamaa anafanya nini? Anajionyesha. Shekhe, tuelewana? Kwa hiyo tumuombeni Allah jalla fi ula na kumtaja katika nafsi zetu kwa unyenyekevu na kujidhalilisha na kwa siri. Hiyo ni Suratul A'raf aya nambari 20. Thania, dalili ya pili mina sunna ni kupitia sasa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa tunaangalia ushahidi wa kitabu cha Allah, sasa tunakwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Musa Al-Ash'ari, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Maana yake walikuwa wapo nini? Wapo safari pengine ya kivita ama nini, tuelewana vizuri eh? Wanasema tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Wa kunna idha ashrafna ala wadi, na tulikuwa pindi tunapofika kwenye uwanja au kwenye kijiji ambacho ni kitukufu au chenye neema, halalna wa kabbarna, tunasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Irtafaat aswatuna, wakati huo sauti zetu ziko juu, zimeinuka. Wako pamoja na mtume hapo eh? Wanasema nini? La ilaha illa Allah, wale wengine Allahu akbar. Ni sehemu ambayo kwamba inaitwa Khaibar. Hii sehemu ilikuwa ni ya Mayahudi. Sehemu hii ilikuwa na rutba, ilikuwa na neema. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na Mayahudi ambao ni makafiri, akawashinda. Hii sehemu ikawa chini ya himaya ya Uislamu ya jamaa. Sasa wakati wanarudi, walipofika pale, wale masahaba wakakumbuka hii ardhi ilikuwa na maadui wa Allah na maadui wa Uislamu, wakaamua kufanya nini? Kuenua sauti zao kwa furaha, wakisema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwanielewa? Lakini hapo hiyo ni nini? Ni furaha. Na ilikuwa ni mwaka wa 7 wa kugura mtume kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Wakati huo faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume alipowaona masahaba zake wakifanya hili jambo, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, anawaambia masahaba, enyi watu, irba'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu. Basi kwa nini anawaambia hivyo? Fa innakum, hakika yenu nyinyi masahaba zangu, la tad'una asamma wala ghaiba, hamumuombi kiziwi wala aliyekuwa mbali. Bwana Shekhe, mwanielewa? Hamumuombi kiziwi wala aliyekuwa mbali. Innahu ma'akum, hakika mnayemuomba yuko pamoja na nyinyi. Samiun, anasikia. Qaribun, yuko karibu na nyinyi. Shekhe, mwanielewa? Mtume alikuwa mkali hapa, wanaleta dhikri zao kwa sauti ya nini? Ya juu. Mtume anawaambia zihurumieni basi nafsi zenu, hakika hamumuombi kiziwi ambaye hasikii wala ambaye yuko mbali na nyinyi. Hakika mnayemuomba anasikia, yuko karibu, tena yuko pamoja na nyinyi. Rawahu al-Bukhari, kayapokea maneno haya al-Bukhari kwa nambari 2992, Muslim kayapokea kwa nambari 2704. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna fihi, hakika ya ndani ya hadithi hii, annahya, kuna katazo, an rafi'i sauti, la kuenua sauti, biduai wa dhikri, kwa kupitia dua na ile dhikri. Huyu ni mtume mwenyewe anawakataza masahaba. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajar al-Asqalani, kitabu nambari 6 ukurasa 135. Thalithan, muongozo wao watatu wanasema annahu yatarattabu min rafi'i sauti bidhikri, hakika linapatikana hili jambo la kuenua sauti wakati unasoma dhikri, atashwishu ala almusallina, kuwasumbua wale wanaoswali. Wewe nenda kwenye msikiti ambao ni wa kikhurafi, yani watu wa ahlul maulid, tuelewana vizuri. Hawa ndio maarufu ambao wanajulikana baada ya swala za faradhi kuna nini? Kuna kuenua sauti kwa kupitia nini? Zile dhikri.
Wallahi mtihani mkubwa sana. Tena baadhi ya misikiti baada salati alfajri, sijui kama hapa ilikuwepo, Allahu aalam. Baada salati alfajri watu shekhe wanapanga laini, wanasalimiana shekhe, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Hamjaona watu wanazunguka shekhe, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Inna lillahi. Haya masala wametoa wapi ya jamaa? Kama leo katika Ramadhan, katika hii swala ya tarawih, wallahi kila baada ya swala ya tarawih kuna maneno wanafanya nini? Wanayasema kwa sauti. Hamjawahi kuswali hiyo misikiti nyinyi? Wanazungumza maneno shekhe ambayo kwamba hayajapokewa na yoyote, lakini wanakwambia shekhe, kuna ubaya gani shekhe? Ubaya uko, ubaya uko. Mtume anasema nini? Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanizulia na kunisingizia mimi kwa kukusudia kwamba nimefanya jambo hali sikufanya, nimesema hali sikusema, ajiandae makazi yake ni motoni. Hilo jambo la mchezo. Wewe unasema kuna ubaya gani? Maana yake Mtume alikuwa anajua ili jambo ni bora, hakutaka kutufundisha, ukaja wewe bora zaidi kuliko Mtume ukatufundisha wewe. Huoni madhara hayo? Shekhe, tuelewana Kiswahili hapo eh? Naam. Kwa hiyo jambo hili la kuinua sauti wakati wa kusoma dhikri baada ya swala tano zile inakuwa ni tashwishi kwa wale wanaoswali. Nenda mauqi'u tafrighati ashritati al-Albani silsilatul huda wan nuri asharitu rakmu 428. Rabian, mwongozo wao wa nne, anna al-israra, hakika ile dhikri kuileta kwa siri au dua, ablaghu fil ikhlas, inampeleka mtu mahala pazuri zaidi pakuwa na ikhlas na nia yake kuwa safi na nani? Na Allah. Wa aqrabu ila alijabati, na inamweka mtu karibu zaidi kujibiwa dua yake, kwa sababu unafanya kwa nini? Kwa siri. Unachoomba wewe, mimi sijui wataka nini kwa Allah, wafanya nini wakiomba. Leo jalia mfano, kila baada ya swala tunasoma dua hapa, sio? Mfano sisi hatupo huko alhamdulillah, eh? Imamu baada ya swala pale, wengine tena wana mambo wanayafanya. Jamani, wazee wetu waliotutangulia wana mitihani. Baada ya swala ile pale, alafu kunapigwa Al-Fatiha, Al-Fatiha, waisikia nini? Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu, mpaka wala dhalin, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul amin. Sasa wewe wataka gari, mimi nakuombea pepo, ni wapi na wapi? Wewe kila ukizunguka wamuomba Allah akupe gari, mimi nakuombea pepo, tutaelewana kweli hapa? Anta fi wadin wa ana fi wadin akhar, wewe uko uwanja wako na mimi niko uwanja mwingine, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo muombe Allah kile ambacho unachokihitaji wewe kwa lugha yoyote, lakini kwa siri. Hii inakuwa ni karibu zaidi na ikhlas na dua yako kujibiwa na nani? Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Tahtawi ukurasa 214. Khamisan, muongozo wao wa tano, anna ahaditha aljahri bidhikri. Hapa ndo alikuwa anapataka eh? Si kuna wale ambao wametoa muongozo wao, zile hadithi imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidhihirisha baada ya swala zake zile tano zile dhikri. Sasa anasema anna ahaditha aljahri bidhikri, hakika zile hadithi zilizopokelewa na masahaba ridwanullahi alaihim ya kwamba alikuwa Mtume akidhihirisha zile dhikri akiba salati, mwisho wa swala, innama hiya litaalimi, hakika si vinginevyo jambo lile Mtume alilifanya lengo lake alikuwa anawafundisha masahaba. Baada ya pale ili jambo lilifanya nini? Lilikufa. Shekhe, mmenielewa? Ni kama leo mathalan katika mabadiul fiqhiyya, hivi vitabu vyetu vya fiqh hivi vya ibtidaia, Leo pale ukienda ukifika katika upande wa nia ya swala umeandikiwa kabisa pale, nawaitu fardha salati dhuhri arba rakaati ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Je, ina maana kwa kuona kwenye kile kitabu na wewe unatakiwa ukiingia msikitini ukere watu ya kwamba eti ukiingia uko nyuma ya imamu, imamu ashasema Allahu akbar, na wewe nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rakaati ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Umetakiwa wewe ufanye hivyo? Hapana. Pale unaonyeshwa tu ya kwamba hii ni nia, na nia yenyewe inatakiwa iwe wapi? Moyoni. Kwenye moyo watakiwa ipite nia katika hali hii, sio kwamba uitamke. Kuitamka ile nia ya jamaa, huu ni uzushi, hakuna hilo jambo. Aniyatu mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni wapi? Ni moyoni. Alo, manielewa? Aniyatu mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Lakini kuitamka ile nia, huu ni uzushi. Hatujaona hadithi ya Mtume Muhammad ya kwamba anaswalisha akainua sauti yake, nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rakaati imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Na wengine wanaianzia kule mlangoni, ashaona imamu si amerukuu, huyu imamu huyu, ili niweze kumpata huyu nienue hii nia yangu, analeta bid'a yake, nawaitu usalli fardh. Sasa wewe ukishamsikia wajua huyu jamaa atakawaini amina, inuka Sheikh, sami Allahu liman hamida. Watuletea uzushi uzushi wako hapa Sheikh. Sheikh, tumeelewana vizuri ya jamaa. Kwa hiyo hili jambo la kuinua sauti wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia dhikri, hili jambo Mtume alilifanya, lengo ni kuwafundisha masahaba ridwanullahi alaihim. Na ukiangalia jinsi zilivyopokewa, walikuwa hawaleti kwa pamoja. Alo, mwanielewa? Kila mmoja alikuwa akileta kivyake. Leo sisi watu tunaleta kwa pamoja. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa, kama hii pia Ramadhani, si hivyo hivyo? Alo, mwanielewa Kiswahili? Si hivyo hivyo ama vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah. Tena wazee wanaipatia hiyo, wanaenda huko wakienda huko. Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw ya tawwab tub alaina. Shekhe, jambo la uzushi huwa Ibilisi analiongeza utamu utamu kidogo, alaisa kadhalik? Na heri dhambi, mimi nakwambia, kuliko uzushi. Dhambi unajua wazi hili ni dhambi, mimi namkosea Allah, nitakuja nitalitubia amama Allah kwa sababu najua nini dhambi, kuliko bid'a. Wewe unaona ni sahihi, utatubia lini? Utakufa na bid'a yako, utaona uko sahihi shekhe. Kwa hiyo haya ni nini? Haya ni makosa ya jamaa. Nenda kwenye kitabu Al-Ummu Lishafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa 150.